Naitwa Apostle Johannes John. Leo nataka nikufundishe namna unavyoweza kuishi na Roho Mtakatifu akikupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Maisha ya watu wengi hapa duniani hawana urafiki na hawana ukaribu na Roho Mtakatifu. Leo nataka nikufundishe namna unavyoweza kuwa rafiki mkubwa wa Roho Mtakatifu, lakini akaishi na wewe kwa furaha, lakini akikupenda na kukupendelea. Kitu cha kwanza kabisa ambacho lazima ukijue, ukisoma Wagalatia 5:16 anakuambiaje kwamba basi ninawaambia enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Sasa nataka nikufundishe namna nne ambazo zitakusaidia uweze kuishi na Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu akupende na kufanya rafiki. Cha kwanza, uwe ni mtu ambaye unaweza kutambua matendo yote yasiyofaa na kuyaacha haraka sana. Ni vitu gani ambavyo Roho Mtakatifu havipendi? Ukisoma Wagalatia 5:19-20 anakuambia uchawi, chuki, fitina, wivu, hasira, biashara, ubinafsi, fitina, mafarakano, husuda, ulevi, karamu na mengineyo mengi, uasherati, uchafu na ufisadi na ibada za sanamu, hizo Mungu hapendi. Kwa hiyo ukiweza kuviacha hivyo, jua utakuwa rafiki mkubwa wa Roho Mtakatifu na atakupenda kila wakati. Lakini kitu cha pili ambacho lazima ukijue, ujue kwamba uweze kujua siri au vitu ambavyo vitakufanya urithi ufalme wa mbinguni. Ukijua ishara za watu ambao watarithi ufalme wa mbinguni, basi utampendeza Roho Mtakatifu. Ishara kubwa mojawapo ni ya utakatifu. Ukisoma Wagalatia 5:21, Yesu mwenyewe anasema hivi kwamba mtawatambua kwa matunda yao. Kwa hiyo matunda yako, imani yako inaweza kubadili historia ya maisha yako. Matunda yako ambayo yanatokana na matendo mema yataweza kutengeneza hata maisha yako yabadilike, Roho Mtakatifu akubadilishe na kufanya mtu mkuu bora na wa thamani sana hapa duniani. Lakini kitu cha tatu ambacho Roho Mtakatifu atakupenda na kufanya rafiki, pale unapojua matunda ya rohoni ukaanza kuyafanyia kazi. Matunda ya rohoni, watu wengi hatujui, lakini kumbe kuna vitu tunavipuuza kwenye maisha. Ndio maana tunakuwa tunashambuliwa, ndio maana tunaorogwa, ndio maana tunaumia, ndio maana tunateseka hapa duniani. Ukisoma Wagalatia 5:23 anakuambiaje kwamba tunda la moyo ni upendo, uvumilivu, uaminifu, furaha, fadhili, upole, amani, wema, kujitawala. Ukiweza kujua haya na kuanza kuyaweka kwenye moyo wako, kwenye maisha yako, na kwa uhakika Roho Mtakatifu atakupenda na kila wakati atakutangulia na kukuongoza kila wakati. Lakini nne na mwisho, lazima uanze kuzaa matunda. Nikiwa na maana gani? Fanya kitu ambacho kinaweza kubadili historia ya maisha yako. Ishi maisha yanayompendeza, usikae tu idle, fanya kazi, jitume, pambana, lakini fata misingi na sheria ya Bwana. Ndio maana ukisoma Zaburi 1 kuanzia mstari wa kwanza anakuambiaje? Heri wale wanaoweza kuenenda katika njia inayompendeza Mungu, wakazishika sheria za Bwana, watafananishwa na miti iliyopandwa katika karibu na kando kando ya mto, ambapo watazaa kwa majira yao na watafanikiwa kwa kila kitu. Lakini pia kumbuka ukisoma Wagalatia 5:25 anakuambiaje kwamba kwa kuwa tunaishi kwa Roho na tunaenenda kwa Roho. Kwa unapoishi kwa Roho na ukaenenda kwa Roho, jua utafanikiwa na kuwa mtu mkuu, na matunda yako yataanza kuzaa. Roho yako itaanza kuleta matokeo. Utashangaa Mungu anakubariki, anakufanikisha, anakustawisha, na unaanza kuwa na uwepo na kibali na mafanikio na kustawi. Kwa hiyo hayo mambo ukiona unayafanya kwenye maisha yako, jua utakuwa rafiki mkubwa sana wa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ataanza kutumia kwa viwango vingine. Maombi yangu kwa Mungu dakika hii akupe Roho Mtakatifu Mungu wetu, uachane na mabaya yote, akuepushe na mabaya yote, uanze kustawi na kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.